Miezi hii minne itakuwa ni ya maombi mpaka mwisho, na hata ile siku ya mwisho tutaendelea kuwa na maombi na shukurani. Na maombi yetu sio yale maombi ya kuomba vitu, hapana. Ni maombi ya vita. Amen. Leo wakati nimelala, mara nyingi mimi kabla sijaamka huwa namuuliza Mungu nini ambacho kinasema moyoni mwangu. Kile ninachokisikia ninaanza kukitafakari, baadaye nakifafanusha. Ni ujumbe unakuwa mdogo, lakini ukiwa ni mtu mwenye kutafakari unaweza ukaelewa Mungu anasema nini kwako. Somo langu asubuhi lilikuwa linasema usikubali. Mwambie jirani yako, usikubali mtu akuzuie, na usikubali mtu akuonee, na usikubali mtu akukandamize. Kitu chochote kisikuzuie, mtu yeyote asikuzuie, kitu chochote kisikukandamize. Walokole ye yuko tayari kupigwa kofi la kushoto akageuza la kulia. Yesu hakuwa na maana hiyo. Sijui mnanielewa? Unafiwa na mtoto unasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, ni ujinga. Unafilisika unasema wachawi wameniibia, wameniloga. Huo ni ujinga. Sisi sio wajinga. Na ndio maana somo linasema usikubali. Mwambie jirani yako usikubali mtu akuonee, mtu akukandamize, kitu chochote kikae juu yako. Kuna msemo wa Kiswahili unasema kunguru anaweza akaruka juu ya kichwa chako, lakini huwezi kumruhusu atage mayai juu ya kichwa chako. Inawezekana? Inawezekana? Ehe. Mungu akiwa juu yetu au akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Sijui mnanielewa? Kwa hiyo Mungu akiwa upande wetu, maana yake Mungu hakai juu yetu, anakaa upande. Ehe. Maana yake anapokuwa upande wetu yuko tayari kupigana na sisi, kutupigania sisi, kutusaidia mapigano yetu sisi, kuzuia. Kwa hivyo maombi ambayo tutayafanya ni ya kuzuia vitu vibaya visije vikatokea kwenye maisha yako katika siku chache zilizosalia. Kwa hiyo tunaomba maombi ya kabla. Unapoona umepona leo, ni maombi uliyoyaomba muda uliopita. Sawa sawa. Maombi ya kabla yanakusaidia tukio lolote ambalo lilipangwa kukudhuru au kukuangamiza lisipate nguvu ya kutekelezwa. Amen. Leo tutaomba maombi ya kuzuia vitu vibaya visije vikatokea au vilivyokusudia visije vikatokea. Kama maombi haya unaweza ukafuta mipango yoyote ya adui au ya kipepo iliyopangwa dhidi ya maisha yako, dhidi ya kesho yako, dhidi ya hatima yako au destiny yako. Kwa hivyo tunapoomba, maana yake tunajenga ukuta wa kuzuia vitu vibaya. Mwambie jirani yako, leo tunajenga ukuta wa kuzuia vitu vibaya. Mfano, kuna magonjwa yanaweza kutokea ya mlipuko kwenye eneo lako au kwenye nchi yako, lakini kwa sababu mliomba, magonjwa hayo au maradhi hayo ya mlipuko hayawafikii ninyi mliomba, kwa sababu mliweka ukuta. Sijui mnanielewa? Sisi pamoja na kwamba kuna hali ngumu ya uchumi, si mnaona hali ngumu ya uchumi, bado watu tunaendelea kula, tunaoga maji, tunaoga sabuni, tunajipaka mafuta, na bado daladala tunapanda, bodaboda tunapanda, magari yanaendeshwa. Kwa sababu gani? Tumejenga ukuta.
Uchumi wetu hauwezi kwenda huko. Sisi hatuwezi kufilisiwa wala kufilisika. Haleluya. Maana tayari tuko kwenye mfumo unaozuia vitu vibaya visitokee. Katika taifa lolote, jambo lolote lililokusudiwa litokee kwenye taifa huwa linazuiwa. Mfano hata vita. Kipindi kile cha Nyerere kulikuwa na vita vingi hapa. Mara Burundi, mara Msumbiji, mara nani, mara mpaka Angola. Wanajeshi ni kufa kufa kufa. Kwa sababu hawakuwepo waombaji wa kuzuia vita visitokee. Na sisi pia maombi tunayoyaomba yanazuia vita visitokee. Ni kweli kunaweza kukawa na viongozi ambao wamejisahau na wakafikiri yale wanayoyatekeleza ni mapenzi ya Mungu, ni kwa faida ya taifa, lakini wakafanya ya kwao. Lakini Mungu huingilia kati tunapoomba ili watu hao wageuke, waanze kuwa na uchungu. Juzi Kenya walimchagua rais, wanasema mlokole. Na mimi hapa nilikuwa nasema kila siku, mtu yeyote anayetumia jina la Mungu kwa ajili ya kutafuta maslahi yake sio mtu wa kweli. Anatumia maneno mazuri, watu wanamkubali, hatimaye wanampa uongozi. Lakini kila atakachokuja kukitekeleza ni tofauti. Sasa hivi Kenya watu wanalia, siku 30 tu wameanza kulia, wanajuta kwa nini walimchagua. Kila kitu kimepanda. Anasema hivi kwa sababu ya vita ya Urusi na Ukraine. Wakati alipokuwa anagombea, anawaambia watu hawa waongo, sisi tukiingia tu tutapunguza bei ya unga, utashuka. Na shetani yuko vizuri, ana maneno mazuri. Maneno mata. Ukiona mtu anakuambia maneno mazuri mazuri mazuri, ujue nyuma yake kuna kilio. Sisi hatukubali kudanganywa wala kudanganyika. Usikubali kudanganyika. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ambayo tutayaomba leo yatakuwa na nguvu kubwa sana ya kuzuia vitu vibaya vilivyokusudiwa. Wewe sema, mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaweza kuzuia vitu vibaya kwa maombi visitokee. Pengine kwenye familia yako adui anaweza kukusudia mambo yaingilie maisha yenu, mipango yenu, mikakati mbalimbali mlionayo, anawavuruga. Nyie kila siku ni kusafiri kwenda kwenye misiba, kwenda wapi, kuuguza wagonjwa. Hayo ni mambo mabaya yaliyokusudiwa. Ajali katika familia. Amen. Kwa hivyo tutaomba. Katika zama za Biblia, miaka yote ile ya nyuma, watu wa Mungu waliweza kuomba wakazuia vitu vibaya ambavyo vilikuwa vimekusudiwa kutokea katika nchi au katika taifa. Inawezekana sisi kama watumishi wa Mungu mahali hapa tukaombea taifa letu, tukaombea nchi yetu, maana kuna taifa, kuna nchi. Tukaombea wilaya yetu ya Kahama, manispaa ya Kahama, tukaombea mji wa mkoa wa Shinyanga, tukaombea kanda ya Ziwa, vitu vibaya vilivyokusudiwa visitokee. Na barabara zote hizi tunazopita, ajali mbalimbali zilizowalenga watu wa Mungu watakaokuwa wamepanda vyombo vya moto wasidhurike, kwa sababu tumeomba. Na ajali zinapotokea zinapoteza uhai wa watu na maisha ya watu na mali zao. Maana gari ikipinduka watu wanapoteza pesa, wanapoteza mizigo yao, na wengine wanasafirisha mizigo ya kuja madukani. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaomba vitu vibaya vilivyokusudiwa visitokee. Kwa hiyo usikubali kuonewa na chochote na yeyote, hata kama ni mkakati wa kipepo umepangwa Kwa ajili ya kudhuru maisha yako, mama yako, baba yako, mzazi wako, ndugu yako, jamaa yako, hata wana wa Mungu walioko ndani ya nyumba ya Mungu. Tutazuia. Haleluya, tutazuia. Hata kama kulikuwa kumepangwa mikakati ya kuibiwa, kudhulumiwa, kuchoma nyumba yako, kuteketeza vitu vyako, tutazuia. Ndio maana ya kutokukubali. Haleluya. Kwa hivyo leo tusikubali. Unajua jambo lolote haliwezi kutokea kama utalikatalia. Jambo lolote haliwezi kutendeka kama utalikatalia. Haleluya. Na jambo lolote haliwezi kutendeka kama hujataka. Ukitaka linatendeka, usipotaka halitendeki. Ndio maana Yesu anasema nimewapa funguo. Funguo za nini? Za kufunga na kufungua. Ndio maana sisi tuko hapa kwa ajili ya kuiambia mbingu kwamba hili zuia, hili tunataka litokee, hili lifanyike, hili lisifanyike. Ndio kazi yako. Haleluya. Haleluya. Anasema tazama, nimewapa funguo za ufalme, kufungua yaliyoko mbinguni na duniani na kufunga yaliyoko duniani na mbinguni wafunge. Sema hiyo ni mamlaka iliyoje. Sema hii mamlaka nilionayo ni kubwa mno. Haleluya. Mungu ni wa ajabu sana. Sema Mungu ni wa ajabu sana kutupa sisi mamlaka hii ya kufunga na kufungua. Watu wengi vitu vinawapata kwa sababu waliachia milango. Leo mlango wowote ambao unaingiza vitu vibaya tutaufunga. Tutafanyaje? Tutafungua milango mizuri ya vitu vizuri, watu wazuri. Mwaulira hapo vipi? Haya maombi yatakuwa sio ya kawaida. Utaona tu sio ya kawaida. Na pengine ulikuwa hujawahi kuyaomba, leo tutaomba hayo maombi. Watake wasitake, hata kama walikusudia baya lolote, leo halitafanikiwa. Chochote hakitafanikiwa. Hata kama leo wamepandikiza mapepo pale njia pando unayopita, kwamba nikipita nipate ajali, sijui nikifanya hivi nivunjike mguu, hakitafanikiwa, tunafunga. Ndio maana ya kutokubali. Asubuhi nikasema hivi, kuna maneno nimeandika hapa. Usikubali mtu akuzuie. Usikubali mtu afanyeje? Usikubali mtu akuzuie katika njia yako ya mafanikio. Maana yake Mungu ametupa njia za mafanikio, lakini kuna watu wanaweza kuwa vikwazo, wakaenda wakakaa njiani. Ufiki, ufanikiwe. Usikubali mtu akuzibie fursa zako. Ziko fursa mbalimbali Mungu ameziweka mbele yako, uzioni kwa sababu kuna mtu anataka kuzuia. Usikubali mtu akuzibie nafasi yako. Ziko nafasi mbalimbali mtu kwenye maisha zimewekwa kwa ajili yako. Usikubali mtu kukunyang'anya haki yako yoyote, chochote ambacho ni cha kwako usikubali. Kama umeshaweka miguu yako, umetia timu pale, lazima cha kwako upate. Hata kama mkiwa share, cha kwako lazima ufanyeje? Pate. Umeolewa, lazima utunzwe na upewe haki yako kama mke. Hapo kelele nyingi. Haleluya. Mgao, mgao, mgao. Mwambie jirani yako lazima nipate mgao, sawa. Hapo sawa. Haleluya. Usikubali kukaa mwisho. Maana kuna wengine lazima wawekwage mwisho tu. Kula mwisho, kulala mwisho, darasani wa mwisho, shuleni mwisho, kazini mwisho, kwenye biashara mwisho. Usikubali kuwa wa mwisho. Ukae wapi? Juu.
Na kuna watu wengi wanapenda kukaaga nyuma. Yaani hayuko tayari kuchukua kiti cha mbele, anakiogopa. Hao ni watu wanaokaa nyuma kama mikia ya mbuzi. Wewe ukikuta viti, kimbilia mbele, kaa mbele. Ukipenda kukaa nyuma hutaelewa, lakini ukikaa mbele mwalimu ni rahisi kumwelewa. Usipende kukaa mwisho. Usikubali kubanwa banwa. Kufanyaje? Kitanda mnalala watatu. Kuna wengine hapa wanalala wanne, watatu. Unabanana kwa nini? Kwani hakuna mahala pengine pa kwenda kukaa? Unajua ukilala peke yako unaweza ukapumua vizuri, unarusha miguu. Ndio maana kitanda cha futi 6. Zamani sisi tulioa tuna vitanda vya futi 4. Baadaye maendeleo yalipokuwa, kitanda cha futi ngapi? 6. Ukizunguka umugusi mwenzio. Amina. Usikubali kubanana. Usikubali kufanyaje? Unajua kuna maisha unabanana mpaka basi. Jana nilikuwa nimepata pancha juzi. Nimeenda asubuhi jana, wakanambia 120,000 hapa tairi, nikaweka. Sio nimeenda kazini huko, hela zikaisha. Yaani zikaisha kabisa. Jioni usiku sina hata shilingi. Nikakaa. Wakati nawaza sasa hii matatizo hii inakuaje? Basi sisemi. 100,000 ikaingia, tatizo likaisha. Haleluya. Wakati unawaza wapi tatizo langu nitatokea, Mungu anagusa mtu, peleka hii, tuma hii. Haleluya. Ngoja nikwambie, kama ubanani kwenye maisha yako, maana yake iko njia ya kusababisha utoke kwenye hilo tatizo. Amen. Unajua ukiwa mtu wa kibali, kila kitu kinakwenda. Uhitaji kutumia nguvu wala akili nyingi. Ukimwambia mtu jamani, hapa nimekwama, utaona dakika moja tatizo lako linafanyaje? Usikubali kubanana. Mwambie jirani yako, naona banana huko nyumbani, una banana kitandani. Nikasema hivi, usilale kwa foleni, usile kwa foleni. Kuna watu wanakula kwa foleni, wanalala kwa foleni. Kuanzia leo maisha yako yabadilike, uanze kutafakari. Ninaweza nikawa naongea mambo mepesi, ni kweli ni mambo mepesi, lakini yana faida kubwa sana kwako kama utajua. Ukijua ukakataa hayo maisha ya kubanwa banwa, kukaa mwisho, kukandamizwa, kuonewa onewa, kufanywa wewe mkia, utaona unatoka kule nyuma, utatoka kwenye kubanwa banwa, kubanana na kuwekewa masharti kwenye maisha. Sisi hatuishi kwa masharti kama waganga wa kienyeji wanavyoweka masharti. Ni kweli sio kweli? Kwa hivyo usikubali kupangwa pangwa, kubanwa banwa kama mafungu ya nyanya. Na nyanya zenyewe ukizipanga zikakaa muda mrefu zinaanza kuoza kwa sababu ya joto. Si ni kweli eh? Si ni kweli? Wangapi wanaishi maisha ya kubanwa banwa? Kwa hiyo mko huru nyie. Afadhali mama, wewe ni mkweli katika wote, wewe ni mkwe. Watu wanaishi maisha ya kubanwa banwa, kubanana, foleni, kulala wa mwisho, kula wa mwisho, kila kitu yeye ni mwisho mwisho. Bwana Yesu asikubali. Bwana Yesu asifiwe. Na usikubali kulala macho. Yaani kitu chochote kinachokukosesha usingizi usikikubalie, kataa. Sema mimi leo nitalala usingizi kama wa mtoto. Mimi nikilala kitandani, iwe mchana iwe usiku, usingizi lazima uje. Mambo ya kufikiri habari za mambo yaliyopita, kazi, sijui huduma, biashara, mimi hiyo sina. Yaani hata utume message kwamba mtoto wako kafa, na nakwambia hivi, si usingizi unatakiwa uje. Ukiniambia mtoto kafa, nasema ngoja kwanza nilale kidogo. Najifunika, napiga usingizi na maono napata hapo hapo.
Unaanza kusema, baba kumbe una moyo mzuri eti. Hivi nilale macho eti kwa sababu mtoto kafa? Sikafa. Mimi sikubali afe. Na wala sitakubali afe. Sijui unanielewa? Ndio maana ya kukataa. Usikubali mtoto wako afie mikononi mwako. Usikubali mimba yako iharibike. Usikubali mimba yako ivie tumboni. Usikubali biashara yako ikufie mikononi. Usikubali kazi yako ifie mikononi. Kataa. Ukikataa vitu vinagoma, haviendi. Vile vilivyokusudia kuharibu havitafanikiwa. Usikubali mwanamke atoroka aende nyumba. Usikubali mume wako akuache. Usikubali vitu vyako vikuache. Usikubali. Leo ni kutokukubali tu mpaka kieleweke. Yaani biashara uliyoianza isifie mikononi mwako, wewe useme nitang'ang'ana mpaka ifike mahali fulani. Waliwezaje hawa watu? Wana miaka 50 wanaendeleza biashara hiyo, imesababisha watoto wao wamesoma mpaka Ulaya, wamejenga majumba. Kwa nini na mimi nisifike hapo? Haleluya. Sijui mnanielewa. Mwambie jirani yako usikubali. Kukatalia tatizo haliwezi kutokea. Haliwezi kufanyaje? Kutokea. Maana yake umelikataa, umelikatalia. Usikubali kukaa kwenye magenge ya watu wa hovyo, wasio haki. Wana stori zao za kuzungumza habari za watu. Na ukitaka Mungu asikutumie, wewe kaa na watu wa hovyo hovyo wanaozungumza maisha ya watu. Hutafanikiwa. Hutafanikiwa kwenye maisha. Amen. Usikubali. Usikubali. Pili, usikubali kukaa bila kazi yoyote. Neno la Mungu linasema kila kazi na ijara. Chochote unachokifanya kina kipato mbele, kina faida mbele. Jishughulishe na vitu vidogo vidogo. Ukikaa nyumbani usikae tu. Hata piga buibui, sogeza kitanda, toa buibui chini ya kitanda. Angalia madirisha, kunguta zile vumbi, mwagia maji. Usikae bila kazi yoyote. Fanya kazi. Na hata ukija humu nyumbani mwa Mungu ukasema leo naenda kushinda pale, wewe panga hata viti, kama hata havikuhusu wewe vipange. Ukikuta vimekaa kaa hivi vipange. Ukikuta sijui kimekaaje, panga. Jishughulishe na kitu, fanya kitu. Kwa hiyo usikae bila kazi. Usikubali kuwaza mambo yasiyofaa. Maana kuna watu ambao wanawaza mawazo yasiyofaa, wanawaza mawazo yaliyo kinyume na wao. Unajua, unaweza ukajiwazia vibaya, ukawawazia watu vibaya, na hatimaye ukamuingiza Mungu. Waza neno la Mungu, maanake ndani ya neno la Mungu ndiko kuliko na uzima. Amen. Waza neno la Mungu. Amen. Maana neno la Mungu ndilo lina nini? Uzima. Uponyaji unatokana na neno la Mungu. Hata mafanikio yanatokana na neno la Mungu. Kile tunachokiamini ni neno la Mungu. Linataka nini jioni ya leo? Kwamba usikubali mtu yeyote akuonee, usikubali kitu chochote kikukandamize au kikuangamize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wana wa Mungu, leo inawezekana kukawa na magonjwa kama nilivyotangulia kusema ya mlipuko. Maana mvua zitakaponyesha kutakuwepo na magonjwa mengi. Si mnanielewa? Mnanielewa? Mvua zitakaponyesha nyingi kutakuwepo na magonjwa mengi ya mlipuko. Sisi kwa sababu tayari tumeshaambiwa kwamba kutakuwepo na magonjwa ya mlipuko, tunaomba hapa kuyazuia yasiingie kwenye hema ze. Utasikia watu wana nini kipindupindu, wanaalishaga poda kama ya kuku, anaugua kideri. Ulishawahi kuona kuku akianza kuugua kideri? Anajisaidia nini? Chokaa. Na watu wa kipindupindu wanajisaidiaga nini? Ehe, hiyo ndio ntole ntole, ndio ameondoka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kadiri tutakavyoomba leo, Hayo magonjwa ya mlipuko hayatakuwepo kwenye hema zetu, kwenye maeneo yetu. Utasikia maeneo mengine ambayo hayana waombaji. Amen. Lakini pia tukiomba sisi, hata maeneo mengine yatapona. Maana sisi ni mawakala wa Mungu, ni mawakili wa Mungu. Lazima tuwasaidie watu wasiteseke. Amen. Kwa sababu ni watu wa nani? Wa Mungu pia. Tunapoomba maombi ya kuzuia kitu chochote ambacho shetani amekikusudia, maana yake unaruhusu ulinzi wa Mungu uje kwenye eneo lako, uje kwenye mwili wako, uje kwenye maisha yako, ili mambo haya yasitekelezeke. Kwa hivyo tunapomruhusu Mungu haweze kuzuia mambo mabaya yasitupate. Kwa hivyo mambo mabaya yaliyokuwa yamepangwa jana au yalipangwa wiki iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine tunajisahau. Mimi kipindi kile nalima nilijisahau. Nasema mbele yenu. Nilifanyaje? Kumbe huku kilimo ni vita. Wasikie umelima eka 40, 50, yani mioyo inakaa hivi. Yani wako tayari kurusha mishale yoyote, chochote, ufe. Sasa unajiuliza, nikifa huo mpungo utapata wewe au shamba utamiliki wewe? Hamna. Lakini si mashetani kazi yake ni kuharibu, ni kuchinja, ni kuua. Hayana jema. Wakiona unafanya kitu kizuri watakuchukia. Hata humu humu kanisani mtu akimuona anafanya vizuri wanamchukia. Unaona, adui anainua mtu mmoja kumpiga vita mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi nzuri. Mimi hapa watu wengi walikuwa wananichukia kwa sababu nimegusa mambo ya uchawi, sijui waganga, wafanya biashara wanaotoa mandagu watoto wao. Sema huyu mzee huyu anatuharibia bwana, tuharibia. Piga huyu. Hawa wamejaribu kupiga. Jiwe la almasi, maana yake huwezi kulivunja kwa chuma. Nataka nikwambie, ukiwa na maombi ya kuzuia, yani hata wafanyeje, waseme, wasiseme, walaani, havitakufikia, havitakufikia. Ni kweli utapata majeraha, kwani hatupate majeraha? Tunapata, lakini hatufi. Wakitusonga hatufi, sisi tunaendelea kudunda. Amen. Kwa hivyo wana wa Mungu, mambo mabaya yaliyokusudiwa na wachawi na waganga na mawakala wote wa shetani hayataweza kukupata. Kwa hivyo magonjwa ni mengi mengi mengi. Kuna magonjwa ya kichawi. Hapa mimi niligundua watu wengi walikuwa na ukimwi. Ulikuwa sio ukimwi wa kweli, feki. Wote walipona. Sasa jiulize, hawajanywa dawa zile za ARV, walipona. Maana yake ni ugonjwa bandia, ugonjwa feki, ni roho ya mauti imewavaa. Hata kama wamekupandikizia ukimwi hapa, utaondoka fye fye fye. Utafanyaje? Utaondoka. Maana yake si wanakupandikizia ili udhalilike, watu wajue una ukimwi, wote vidonda, maukurutu usoni, ufanane kama mzee. Kila jambo baya waliolikusudia halitafanikiwa. Hata kama ni mama yako alimpandikizia ukimwi wa bandia, hautafanikiwa. Hata kama ni baba yako wamempa kansa ya bandia, haitafanikiwa. Kazi yetu sisi ni kuzuia. Kufanyaje? Kuzuia. Sio kila kudharauliwa unakokuelewa wewe ukadhani kwamba unadharauliwa kwa sababu ya hali yako. Ni kuonewa tu. Ndio maana nimesema usikubali kuonewa. Maana yake kuna kebehi, dharau na kejeli nyingine wanazomfanyia mtu, si kwa sababu yuko katika mazingira hayo, katengenezewa kudharauliwa, kukataliwa, kuachwa. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani unapandikiziwa nuksi tu. Yaani wewe unaonekana sio mtu, ni mtu wa ovyo ovyo, unaitwa takataka. Kumbe wewe sio takataka. Mungu anakuona ni wa thamani. Ila wewe hujakataa kudharauliwa, hujakataa kukebeiwa, hujakataa kudharauliwa, hujakataa kudharauliwa. Usikubali mtu akudharau. Na Biblia inasema usikubali mtu audharau ujana wako, maana yake wokovu ulioupokea kwa Yesu. Jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza wana wa Mungu. Sio kila jambo linalokutokea ni Mungu amelipanga. Watu wengi wanafikiri kila jambo au kila tukio linalotokea mtu ni mpango wa Mungu. Hakuna mpango wa Mungu wa tukio baya. Mungu haleti matukio mabaya kwa watu hata siku hii, siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa napata swali hapa. Kwa mfano, ukila mbegu za nyanya, ukila mbegu za nyanya ukameza, ukaenda ukajisaidia kwenye kichaka, ule uchafu utaota nini? Mbegu za nini? Mbona hazijafa? Zilikufa? Kuna mbegu zingine ukimeza tu hazifi. We ili mradi uende tu ujisaidie. Baada ya mvua kunyesha utaona mpasheni unaanza kuota. Tena mpasheni ambao mtu amejisaidia unatoaga matunda. Kuna vitu vimejificha kwenye maisha yako. Kwa hivyo usipovikatalia vitaota tu. Vitafanyaje? Vitafanyaje? Vitaota. Kwa hiyo uzembe wako unaweza ukasababisha hata magonjwa ulionayo yakaendelea kushika nafasi. Si mnanielewa? Sasa mimi sitakuwa mzembe. Ndio maana leo ninafundishwa kukataa. Sitakubali kitu chochote kifanyeje kinionee. Alafu nyie mliokaa mwisho, alafu viti vimekaa hapa mbele hamkai, mimi nawashangaa sana. Na mimi nitahubiri pole pole ili msisikie. Sogea huku mbele niwaone. Wengine sijawahi kuwaona toka kanisa limejengwa hili. Wanakaaga mwisho wanakuwa wa kwanza kutoka. Hebu sogea nyie watu wa mbele mje huku mbele niwaone. Sogea huku mbele. Na wengine mnashindwa kuolewa kwa sababu mnakaaga nyuma. Haya, toka nyuma kule, sogea mbele. Usikubali kuwa wa mwisho. Nimesema usikubali kuwa mkia unakaa nyuma mwisho. Njoo mbele huko. Viti vijae watu hivi hapa. Mnakaaga nyuma tu. Sasa huyu ningemuona saa ngapi kwamba anachechemea? Umemwona? Mnaniogopa? Sogea huku, pajae hapa. Viti vinakaliwaga na malaika tu hivi. Hivyo viti mnamuogopa Ezekiel? Hawezi kuwapiga fire saa hizi. Sikiliza. Kuna maroho mengine ya kuzimu ambayo kazi yake ni kutesa watu. Na hayajulikani yanakuja kwa sababu gani. Pengine hujafanya chochote, hujamkosea mtu yeyote, lakini yale maroho ya kuzimu yanakuja tu kukutesa. Kwa sababu watu wengi wamekosa maarifa jinsi gani wanaweza kujitoa kwenye hayo mateso wanayokutana nayo. Kwa nini? Ni ajenda ya kuzimu kutesa watu. Na ndio maana leo tumesema hivi, tuwe na maombi ya kukataa, maombi ya vita, ya kutokubalia chochote kiwe juu yetu, kituonee, kitukandamize. Ni ajenda ya kuzimu. Ajenda ya kuzimu urusha vitu vibaya kwa watu, watesa watu. Na ndio maana unakuta watu wengi Wakianza kuomba nasema, Mungu mbona umeniacha? Wala Mungu hahusiki. Ni uzembe wako. Sema leo mimi sitakuwa mzembe. Leo nitadai haki yangu. Leo nitadai vitu vyangu. Leo nitadai afya yangu. Leo nitadai watoto wangu. Leo nitadai ndoa yangu. Leo nitadai uchumi wangu. Usikubali mtu akuonee. Siku moja, sijui binti yuko hapa, walinunua gari kabla hawajaniambia. Baadaye gari ile aliniambia ameshainunua. Ilinunuliwa, ilikuwa kwa mtu alipata ajali. Nikamwambia muiuze. Nikamwambia iuze haraka. Nilimwambia fanyaje? Iuze haraka. Sijui ilikuwa Alhamisi hapa, akaja hapa analia. Akaniambia baba, hujaniona kulitokea tatizo. Lipi? Ile gari. Mume wangu alienda na marafiki zake kwenye harusi Bariadi. Rafiki yake akafa na wengine wakajeruhiwa. Mume wangu amepona. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa kitu na mtu wa Mungu, fanya hapo hapo. Fanya. Sijui yuko wapi. Na alikuwa anafanya na biashara yake, ilikuwa inaenda vizuri. Baada ya ajali tu, duka wateja waji. Umenielewa? Baada ya ajali ile, duka limefanyaje? Watu wanapita tu kama mlango wa choo. Unaweza ukaenda chooni bila kubanwa. Ngoja mimi nikwambie, maisha ya mtu usichukulie kitu rahisi. Ukiona mtu kafanikiwa, kuna hatua anazozichukua kwa ajili ya kukatalia vitu vibaya visije. Nikikwambia kitu hiki kiache, acha tu hapo hapo. Si unanielewa? Kwa sababu sisi tumepewa macho ya kuona ili tukuelekeze usije ukaingia kwenye hatari au kwenye tatizo, kwenye hasara. Hata leo ajaji. Kisa tatizo limetokea, gari imejeruhi, imeua mtu, gari iko gereji, gari ina kesi, duka nalo limesimama. Tatizo lolote unaloliona dogo tu lina madhara makubwa sana kwenye maisha yako. Usichukulie kitu cha mchezo. Usichukulie kitu cha... Na watu wanachukua vitu vya kawaida. Ndio wanaanza kuwaza kwenda kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana waganga ukitaka kufanya kitu anakuambia njoo kwanza. Kabla hujaitumia gari unaipeleka, ukitaka kusafiri lazima uende kwa mganga. Sisi hatuna hiyo. Ukiamua kutoroka unatoroka mwenyewe, yakikupata huko ushauri yako. Kwa leo tutazuia vitu vibaya visitokee. Amen. Kwa hivyo ajenda za siri za kuzimu zinatenda kazi. Na hata ukiangalia hali ya hewa ilivyo, ukaangalia hata hali ya uchumi wa dunia ulivyo, ni ajenda ya siri. Watu waanze kumnung'unikia Mungu kwa sababu ya mambo yanayowapata. Kumbe ni wao walioyasababisha yawapate, kwa sababu hawakumtumia Mungu kuzuia yale mambo mabaya yasiwapate. Sijui mnanielewa wana wa Mungu? Mnanielewa? Kwa hivyo sio kufeli katika maisha kote kunatokana na mapenzi ya Mungu. Sio kufeli kote, ni ajenda za kuzimu. Sio kushindwa biashara ukafikiri umeshindwa biashara kwa sababu hakuna wateja. Kuna vitu na vinakuzuia, kuna vitu vinakuzuia, kuna watu wanakuzuia, kuna mikakati, kuna ajenda zinatekelezwa. Lazima usimame, kwa lugha ya Kisukuma, gangamala. Unafanyaje? Unagangamala, hakuna kuogopa chochote. Ukisema waje, tumia kichwa, mikono, miguu, wewe pita, pita. Nani alishawahi kuona katapila inavyofanya kazi? Amuangaliagi nyie. Mwe mnaangaliaga wakati wanajenga barabara. Pita angalia.
Miti, mawe, twende na wewe hivyo hivyo. Huko huko. Sijui mnanielewa. Au nyie ni warokole? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ajua tu Bwana. Yoyote atakayetokea mimi nimemkabidhi Mungu, namkabidhi Mungu matatizo yako. Wewe pambana mpaka ushinde. Pambana mpaka ushinde. Ndio maana ya maombi ya vita tunayoyaomba miezi hii minne. Sisi hatukubali. Walituonea huko, tukajeruhiwa huko, tukapoteza vitu vyetu, maisha, viungo, lakini hatukubali sasa hivi, maanake tumeshajua kwamba ajenda za kuzimu hazitafanikiwa, ajenda na mikakati yao haitafanikiwa, chochote wanachotaka kutufanyia hakitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa? Sikiliza wana wa Mungu, mipango ya kichawi yoyote itafeli. Mipango ya kipepo yoyote itafeli. Ajenda za kuzimu zitafeli. Kuna ajenda za kuzimu juu ya nchi yetu, ziko kabisa, nyie hamwezi kujua. Ziko ajenda za siri, zitafeli. Haya maroho ya kuzimu kazi yake ni kutesa watu. Magonjwa yanakotokea, mtu anaamka asubuhi anasema nasikia mkono unauma, ni ajenda ya siri. Umepigwa saa ngapi? Wanakupiga usiku wa manane, umelala unaamka, au wanaweza wakakupiga mchana. Kuna uwele uharibuo adhuhuri, kuna tauni inayopiga usiku gizani. Kuna tauni ya gizani, kuna uwele uharibuo adhuhuri mchana. Wewe hujui kitu, unaanza kusikia kichomi, unaanza kusikia sijui mkono umefanyaje, unasikia mkono umeganda, vidole vimeganda, vimeparalyze, havikunjuki, havikunji, wamekupiga. Leo usikubali. Usikubali kupigwa na mtu yeyote. Usikubali uwele uharibu wa dhuhuri ukupige. Usikubali tauni inayoangamiza usiku wa manane gizani. Usikubali. Leo usikubali. Leo ujumbe wangu usikubali. Usikubali. Nataka niseme vita vyovyote kwenye familia, mafarakano yoyote, unapoanza kuona mnasigana na mkeo, unasigana na watu mtaani, hiyo ni mipango ya kuzimu. Ni mipango ya nini? Siku zote mmekaa vizuri, lakini tatizo dogo linatokea, wanasema ni wewe. Kwetu kuna neno wanaita orutwe. Nyie watu wa kule hamjui. Wa kule wanajua orutwe, yani ni kuwa na mkosi. Kila tatizo likitokea wanasema ni fulani. Jambo lolote likitokea wanasema ni fulani. Kwa nini wewe? Remmy Ongala aliimba akasema, shamba la mtu likiliwa na ngedere wanasema ni Remmy Ongala. Maana alikuwa na sura mbaya. Kila kitu tatizo likitokea wanasema ni Remmy Ongala. Maana ana sura kama ya ngedere. Usiwe na sura ya ngedere, kila tatizo likitokea wanakubambikia wewe tu. Nani kaiba hela fulani, kumbe hata hela hujui zilikuwa wapi. Kila kitu ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu alipokuwa anafanya kazi Wizara ya Afya, sasa walipokuja kukamata wafanyakazi na yeye akawemo. Nakwambia. Nikasema mke wangu, na wewe umeshiriki kwa? Asema hamna, mimi siyashiriki. Unajua kuna gharama ya kurudisha. Kuna gharama ya kurudisha. Tunapozungumzia habari ya mikosi, ni kweli Yesu alikuja kututoa kwenye hiyo mikosi. Ni kweli Yesu alikuja kututoa kwenye hayo mateso na maafa. Lakini kuna hatua ambazo tunatakiwa tuzichukue. Yesu alishafanya, Lakini na wewe umepewa nafasi yako ya kukataa. Uombee ofisi yako, wewe unasema sawa. Hao mnaokuja, wengine wanakujaga pale ofisini, wanakuja na waganga usiku, wanatega madawa, wanafanya maneno, wanafanya vitu vya ovyo. Ukiingia tu tatizo likitokea na wewe umo. Lengo utoke kwenye kazi. Usikubali kutolewa kazini, usikubali kuhamishwa kwenye biashara yako pale ulipo. Na leo tunakomboa biashara zetu mahali zilipo. Hatukubali. Mwambie jirani yako, mimi sikubali mtaji wangu upotee, biashara yangu ipotee, kazi yangu ipotee. Yeyote yule aliyekula cha kwangu kimtokee puani. Yeyote yule aliyedhamiria kunidhulumu, kuniibia, vimtokee puani. Kwa hivyo sio mzembe, sio mzembe, usikubali. Amen. Zaburi 91 mstari wa 10 na 11. Yaani mambo mabaya yaliyokusudiwa kwako yasiweze kukupata. Anasema mabaya hayatakupata wewe. Rudia, sema mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hema yangu, kwa kuwa ataniagizia malaika wake wanilinde katika njia zangu zote. Kwa hiyo mabaya yanaweza kuzuiliwa kwa sababu Mungu amesema mabaya yatakupata mimi. Mnanielewa au bado? Au mmelala usingizi? Mnaelewa au hamjaelewa? Okay. Inaposema ya kwamba mabaya hayatanipata mimi, maana yake baada ya mimi kufanya maombi ya vita, kutakuwepo na kizuizi cha kuzuia vile vitu vibaya katika ulimwengu wa roho visiweze kunikaribia. Mimi ngoja niwaambie, si nimekuwa nawapa shuhuda ninavyopona kwenye ajali? Si nimekuwa nikiwapa shuhuda? Nataka nikwambie, dunia hii au ulimwengu huu, dhamira yake ni kukatisha ndoto za mtu, kukatisha maono ya mtu, kukatisha mipango ya mtu. Ndio dhamira ya adui au ya ulimwengu wa giza. Usirelax ukakaa tu reluctant kwa lugha ya Kiingereza. Kukaa reluctant maana yake ni kutokuelewa kinachoendelea. Upo upo. Ulimwengu wa giza hauna mipango mizuri juu yako. Hata kama umeokoka, kama ulimwengu wa giza ulimshambulia Yesu ukasema auawe na damu zao ziwe juu ya wao na watoto wao, iweje wewe unayetaka kukomboa ulimwengu uliobaki? Kwa hiyo ulimwengu wa giza au ulimwengu wa uovu hauna mipango mizuri. Una mambo mabaya unayoyakusudia juu yako. Na unaweza ukaona mimi ninasema hapo sasa, ni mabaya yatakuja wapi? Mimi si nimeokoka bwana. Mimi napigaga fire. Kitu kikija napiga fire. Wewe mwambie jirani yako, wewe acha hizo. Simama kukataa. Mwambie simama kukataa. Usikubalie kitu chochote kiingilie mfumo wa maisha yako. Usikubali. Usikubali. Wala tauni haitakaribia hema baada ya maombi haya. Kuna waliobeba mimba hapa, lakini hawajui mbele kuna nini. Kuna mimba za maono, kuna mimba za kazi, kuna mimba za biashara, kuna mimba za watoto. Vyote hivi adui huwa anaviangalia kutoka mbali, kwamba hiki akikipata, kikizaliwa hiki atafanikiwa. Ngoja nikatishe kwanza ndoto yake, anakuchelewesha. Kwa hiyo maombi ya leo yatakuwa ni kizuizi cha vitu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba tauni haitakaribia hema yako. Tauni kibiblia ni magonjwa yote ambayo yanatumwa kwa ajili ya kuelekezwa kwako, kukupiga, kukushambulia. Kuna magonjwa mengine hata haijulikani yanatokana na nini. Hujala chakula kibaya, hujalala bila kujifunika, hujatembea bila viatu, hujaoga maji machafu, hujanywa maji machafu, lakini vitu vibaya vinaelekezwa kwako. Inaitwa tauni. Inakuja gizani na nyemelea wakati umelala. Ndio maana unakuta kuna mtu mwingine anakuwa na ndoto za vita, anafukuzwa au anafukuza watu. Yote hayo ni mikakati ya kuzimu, ni ajenda za kuzimu kuonesha jinsi utakavyoshambuliwa, utakavyokuwa unakimbizwa. Usikubali kukimbizwa na wachawi. Usikubali kukimbizwa ndotoni. Kwa hiyo magonjwa haya yanayotumwa na kuelekezwa kwako ni magonjwa ya kichawi au ya kipepo ya kupate. Lakini kwa maombi yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, hakika hakuna jambo lolote au ugonjwa wowote wa kichawi utakaoweza kukupata. Maadui katika ulimwengu wa roho wako wengi sana. Ngoja tusome pale Zaburi 37. Zaburi 37 mstari wa 12. Anasema hivi: asiye haki uinua mabaya, unuia mabaya. Asiye haki unuia mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake. Umeona maneno hayo? Ndio maana nimesema mwanzoni, usikubali kukaa na watu wenye stori za ovyo. Watu wasio haki wanaweza kukuvuta ukakaa nao, lakini hawana jema lolote wanalokuwazia. Hawana mpango wowote mzuri wanaokuwazia. Na si kila rafiki ni rafiki. Na kila mtu unayemuona ukadhani ni mtu. Wengine wamevaa mapepo tu, wamevaa mwili lakini ni mapepo tu. Asiye haki unuia mabaya, ukusagia meno. Ninyi mnaokuja kusali huku, mnafikiri wanawapenda? Nauliza, mnapendwa? Kwa nini hawawapendi? Si wanajua nyie mnaharibu mambo yao? Nyie kazi yenu ni kuharibu mambo. Ndio kazi yenyewe. Yaani kama ukikaa na mchawi lazima akuchukie. Maana yake wewe si unaharibu mambo yake. Wakati anachoma udi na uvumba kule ndani anaomba mizimu yake, wewe unaharibu kwa jina la Yesu, afanikiwe. Anakusagia meno. Hayo meno yatang'oka yote anayoyasaga. Yang'oke. Yawezekana kuna watu wanaokusagia meno na wanapanga mambo mabaya ya kutokea. Kwa maombi yako leo, kwa maombi yako leo, sema kwa maombi yangu leo, ninafuta chochote kile walichokipanga. Futa, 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 futa. Jambo moja ambalo mimi nimejifunza kwenye Biblia, Mungu husema sana na watu kwa njia ya ndoto au kwa njia ya maono. Mara ngapi Mungu amekuonya kupitia ndoto kwamba kuna jambo linaenda kutokea? Wakati nimelala nilijikuta kuna watu wamenizibia mbele, na ndio maana nikapata ujumbe huu: usikubali mtu yeyote akuzibie mbele yako, akuzibe. Tulikuwa kwenye gari, Watu wamejaa kwenye gari, mimi nimekaa kwenye kiti, wao wamesimama, wamekaa mbele. Nikasema jamani, pisha pisha pisha. Wakaacha katobo hapa, nikawa napata kahewa. Sasa nikawa nashangaa hao waliokaliwa mbele hawasemi kwamba tupishe hapa mbele na situpate hewa. Wamekaa tu. Hao majamaa wamevaa nguo chafu, wananuka. Wewe unakubali mtu akae mbele yako anakujambia jambia? Sikubali bwana. Sasa ninyi hamtaki kuondoa watu wale wanaokaa mbele yenu. Wanasema sawa tu, Mungu ajua. Mungu ajua. Yaani Mungu ashuke aanze kuambia watu mpishe huyu apate hewa. Unatakiwa usimame wewe uambie Bwana toka mbele yangu, nipishe. Toa harufu mbaya hapa. Toa. Hamjaelewa eh? Mmeelewa mjaelewa? Mimi nimeona kwa macho yangu. Na ndio maana usiku nikaamka, nikaanza kutafakari nini maana yake. Mimi nimeachiwa ka nafasi kadogo tu hivi nikaanza kupata hewa. Wengine wana suffocate lakini hawana habari, wanaona sawa tu. Sasa tukisema si watatuona wakorofi. Bora niseme niwe mkorofi lakini nipate haki yangu ya kupumua. Nataka kupumua. Mtu asikuzibe pua ukasema sawa tu. Hamna cha sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mambo haya Mungu anatuonesha, anasema na sisi. Kuna jambo baya limekusudiwa. Narudia, kuna jambo baya limekusudiwa. Lakini kwa maombi ya leo hilo jambo baya halitatimia. Watu wanataka akuzuie. Akuzuia. Kila unachotaka kufanya wanakinga mabega. Anazuia. Anazuia kabisa. Unataka kusafiri, ndio gari inapata pancha. Ndio gari imepata ajali. Ndio vyote hivyo ni vitu vya kukuzuia zuia, kukuchelewesha chelewesha. Ombea mambo yako kabla hayajaharibika. Leo tuombe na kesho tutaomba sana. Kesho tutaomba sana. Tuombe. Na watu wengi wakija leo Ijumaa, amemaliza, hawaji. Njoo na kesho. Njoo na kesho. Tunamaliza nusu mwezi wa utukufu wa Bwana kututangulia mbele yetu. Kumbuka, usipoomba hutawazuia wale maadui wenye mipango na ajenda zao. Kwa mfano, tusipoombea taifa la Tanzania, ajenda za kuzimu, ajenda za kuzimu zitafanya kazi. Kila wanachokipanga hakitatokea. Jambo la kwanza, usipoomba utadhurika. Utadhurika kwa sababu hakuna kizuizi cha kuzuia mambo mabaya yaliyokuwa yamekusudiwa. Usipoweka kizuizi, kuna jambo la pili, utatakiwa kutumia nguvu nyingi sana wakati tatizo limekwisha tokea. Ndio maana unakuta watu tatizo likitokea ndio wanaanza kuuza nyumba, wanauza viwanja, wanauza ng'ombe ili watoke kwenye matatizo. Lakini wangeomba maombi haya tu madogo madogo tutakayoyaomba hapa. Huuzi ng'ombe wako, uuze hata kiatu ili uweze kumaliza tatizo. Halitoki. Mara nyingi nimekuwa nikiwaambia hata wafanyakazi wangu, mwe mnaomba. Hawataki kuomba. Yaani akifika kazini anaanza analolonga tu. Wao wanafikiri kusema ndio wanajitengenezea kibali. Lakini utakuta mara chombo kimeungua, naambia rudi kazini, rudi nyumbani, mkae wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe. Weka kizuizi. Weka leo tunaweka kizuizi.
Ofisi yoyote uliopo, kazi yoyote unayofanya, weka vizuizi vya mambo mabaya. Usiende pale kuroronga roronga tu, unaongea tu. Kuna watu ambao kazi yao ni kuweka mambo mabaya, kukuwekea vizuizi wewe dhidi ya maisha yako, dhidi ya kazi yako, dhidi ya mafanikio yako. Kwa nini watu wakuroge? Kwa nini watu wakuroge? Ulishawahi kujiuliza wewe, kwa nini watu waniroge? Kwa nini watu wanionee wivu? Kumbe ulisharogwa siku nyingi, hata wakati kabla hujajiuliza. Unarogwa kwa sababu mikakati ya kuzimu na ajenda za kuzimu, wewe usifanikiwe kwenye chochote. Kuna watu wengi wamezunguka, hata mimi nimepitia hatua nyingi mpaka nimefikia hapa. Nimecheleweshwa sana mpaka nimefika hapa. Kumbe kulikuwa na mambo ya kipepo yamewekwa kunizuia. Jambo la pili, kuyaombea majira yako. Yafungue majira yako yaliyobeba baraka zako yaliyokuwa yamefungwa kipepo. Tatu, omba mabaya yaliyokuwa yamekusudiwa juu ya maisha yako na wabaya wako yasifanikiwe. Tusimame. Zaburi 71 mstari wa 12 inasema hivi: Ee Bwana, Ee Mungu, usiwe mbali nami. Ee Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia. Sasa anasema waaibishwe, watoeshwe adui za nafsi yangu, wavikwe laumu na aibu wanaonitakia mabaya. Umeona wabaya wako. Mungu asiwe mbali nawe. Sema, Ee Bwana, usiwe mbali nami. Ee Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia. Wabaya wangu waaibishwe, watoeshwe adui za nafsi yangu, wavikwe laumu na aibu wanaonitakia mabaya. Haleluya. Naenda kuomba, alafu baadaye tutaomba pamoja. Baba, wewe uliyenipa uzima, ukanipa afya, ukanipa ulinzi na ukanipa maono ya kazi hii ambayo Bwana umenikabidhi niifanye. Usiku wa manane ulisema na mimi, ukanionesha juu ya watu wanavyozuiwa, hata mimi nilivyokuwa naonekana nimezuiwa, na watu waliokuwa ndani walikuwa wamezuiwa, kuna wengine wamekaa mbele yao. Jioni ya leo, kila dhara lolote na kila kusudi na manuizi yao au manuio yao mabaya, tangu ujana wangu, tangu udogo wangu, tangu ujana wao, tangu udogo wao, waliwekewa vizuizi kipepo kwa ajili ya kuzuia mafanikio yao. Jioni ya leo ninaomba Baba uingilie kati juu ya mambo mabaya walioyanuia, walioyakusudia, yatupate, yatuzuie ili tusifanikiwe. Wengine wamepatwa na magonjwa ambayo hawakutaka wala hawakutarajia kuwa katika hali hiyo. Ni kwa sababu ya watu wabaya walionuia mambo mabaya juu yao. Baba, ninakusihi Mungu wa mbinguni unayeishi katikati yetu, uje utusaidie, utuokoe dhidi ya watu wabaya. Wako watu wabaya ambao kazi yao ni kutunga hila na mikakati na ajenda zao za siri. Wanatunyemelea gizani, wanatuondokea, wanatukalia vikao kwa ajili ya kutufisha.
Hata kutupangia mambo mabaya yatupate, ajali zitupate, mikosi itupige, laana zitupate, hazitatupata. Na leo tunaenda kujenga ukuta wa chuma, ukuta utakaozuia mishale yao ambayo watakuwa wanairusha kwetu, maneno yao ya kichawi, maneno yao ya kipepo ambayo walikuwa wameyakusudia ili kutupiga, hatutaweza kuhudhurika. Maana Mungu umetupa mafunuo haya, uwezo huu wa kujua ya kwamba wakati wa vita tunasimama, na tunasimama kwenye nafasi, na tunasimama pamoja na wewe, na tunafanya kazi hii pamoja na wewe, ili ulete nguvu ya udhihirisho wa kuyafuta mambo yote ambayo walikuwa wameyakusudia, mipango na mikakati yao walioikusudia, ajenda za siri kutoka kuzimu walizozikusudia hazitatimia juu ya taifa la Tanzania, hazitatimia juu ya nchi, hazitatimia juu ya anga la Tanzania, kuzuia mvua, kuzuia baraka zetu zisitufikie, zisizuie mafanikio yetu. Jioni ya leo Baba, wewe uliyeumba mbingu na nchi, unasema watu wako walioitwa kwa jina lako watakapokusanyika pamoja, wakajinyenyekeza kwa moyo mmoja, wakaomba, wakaziacha njia zao mbaya, na ndipo Bwana utakaposikia toka katika kiti chako cha enzi, ili uweze kufungua anga na mbingu, ili kuweza kuwajibu na kusikia maombi yao, ili wale watu ambao walikusudiwa mambo mabaya yawapate, yasiwapate. Magonjwa mabaya walioyakusudia yatupige, hayatatupiga. Maradhi kutoka mashariki ya mbali walioyatuma kwa ajili ya kuua watu wengi hayatatupata. Baba, jioni ya leo tunafungua majira yetu yaliyobeba baraka zetu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kila baraka ambayo ilizuiwa toka tukiwa bado wadogo haitaweza kutupata. Kila baraka mbaya ambayo shetani aliigeuza ili ionekane kwamba ni baraka njema, kumbe ni laana juu yetu. Mambo mabaya aliyoyakusudia juu yetu, aliyoyakusudia juu yetu ili tusifanikiwe. Jioni ya leo ninaomba baraka zetu na majira yetu yaliyofungwa kichawi tunayafungua, na baraka zetu ambazo Mungu alizikusudia ziweze kutupata, zitupate kweli katika majira haya ambayo tumeyafungua. Tunazuia kila aina ya mishale ambayo adui ameituma kwetu kwa ajili ya kutuangamiza, kutufisha, kutuua, kutuonea, kutukandamiza. Hatutakubali, na tuko hapa kwa ajili ya kukataa na kumkatalia yule adui mharibifu anayeharibu, anayeua, anayechinja kwa ajili ya ajali, kumwaga damu, kusababisha matatizo katika jamii, mafarakano katika familia, migogoro katika ndoa, kila kibaya ambacho kimenuiwa kutoka kuzimu na ajenda za siri za kuharibu uchumi wa watu, uchumi wa nchi, uchumi wa taifa. Kwa jina la Yesu Kristo, jioni ya leo tunajenga ukuta. Tunajenga ukuta. Tunajenga ukuta. Tunazuia vitu vibaya visitokee kwenye nchi. Tunazuia, tunazuia, tunazuia kwa jina la Yesu. Tunazuia kwa jina la Yesu. Vitu vibaya ambavyo vilikusudiwa vitutokee, vyote tunavizuia. Anza kusema na vitu vibaya ambavyo walikuwa wamevikusudia vikupate. Zuia vitu vibaya visikupate. Jioni ya leo mambo mabaya waliyokusudia juu yako yakupate, yasikupate. Tunapiga kwa jina la Yesu, hayatakupata. Maneno ya kichawi waliyoyasema hayatakupata. Mipango ya kipepo hayatakupata. Roho za kuzimu hazitakupata. Ajenda za siri zinazotaka kuangamiza maisha yetu, uchumi wetu na taifa hazitatupata. Magonjwa mabaya ya kurogwa hayatatupata. Jioni ya leo tunakataa. Kataa, kataa, kataa. Kataa.
Kataa, usikubali, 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 usikubali kitu chochote kishike mfumo wa maisha yako, kishike mfumo wa ufahamu wako, kishike kazi yako, kishike uchumi wako, kishike biashara yako, kishike mwili wako, kishike viungo vyako, kila mfumo wa kipepo, kila aina ya manuio na manuizo ya kichawi yasikupate. Jenga ukuta, jenga ukuta, jenga ukuta, weka ukuta wa chuma, uzuie mambo mabaya yasikupate mwezi huu, yasikupate mwezi unaokuja, yasikupate mwezi wa 12, yasikupate mwezi Januari, yasikupate mpaka milele yote. Zuia mambo ya kichawi, zuia mambo ya kipepo ambaye waliyaweka kwa ajili ya kukufanya usifanikiwe. Toka udogo wako umekuwa mtu wa kuonewa. Jioni ya leo hautaonewa. Jioni ya leo hautaonewa. Jioni ya leo hautakandamizwa. Jioni ya leo hakuna kitu kitakachokaa juu yako. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? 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 Maana tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Simama kinyume, simama kinyume, simama kinyume, simama kinyume, simama kinyume, simama kinyume, simama kinyume nao, simama kinyume na wabaya wako, simama kinyume na hao wabaya wanaokuonea, wanaoingilia maisha yako, wanaotaka wewe ufe, wanaotaka wewe mambo mabaya kupate. Piga, dai, dai haki zako, vitu alivyokuzuia, mafanikio yako aliyoyazuia kipepo ukiwa bado mdogo. Hakuna kuingiliwa, hakuna kushambuliwa, hakuna kukamatwa. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo tunadai haki za watoto wetu, tunadai haki za ndoa yetu, tunadai haki za watoto wa uzaliwa wa kwanza, tunadai maisha yetu, tunadai haki zetu, tunadai afya zetu, tunadai kazi zetu, tunadai biashara zetu, tunadai mapato yetu, tunadai uchumi wetu, tunadai tumbo la uzao, tunadai kitu ambacho adui ameshikilia kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo, zuia mambo mabaya yasije kwako, yasikupate. Zuia mikakati, mbinu, ajenda za siri ambazo adui amezikusudia juu yako. Zuia, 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 zuia kwa jina la Yesu Kristo. Ziba, ziba, jenga ukuta, jenga ukuta wa mambo mabaya yasikupate, yasikupige, yasikuonee, yasikuangamize, yasikushambulie, yasikukandamize. Maneno ya kichawi, maneno ya kipepo, roho mbaya kutoka kwa adui, piga kwa jina la Yesu. Hazina nafasi kwenye maisha yako. Leo tunakomboa, leo tunarejesha mafanikio yako ambayo yalizuiwa kipepo kwenye maisha yako. Magonjwa uliyotupiwa ukiwa tangu mdogo mpaka leo yanakusumbua, leo yataondoka. Leo mikosi itaondoka, leo nuksi ulizotupiwa zitaondoka, laana waliokutamkia itaondoka, magonjwa yataondoka, magonjwa nyemelezi yataondoka, magonjwa ya kichaa yataondoka, magonjwa ya kipepo yataondoka. Pigwa, pigwa! Jioni ya leo, jiwe juu ya jiwe, juu ya jiwe, juu ya jiwe, jiwe juu ya jiwe, juu ya jiwe, jiwe juu ya jiwe, jiwe juu ya jiwe, likiwaangukia linawasaga tiki tiki, saga tiki tiki, saga wachawi hao, saga watu wabaya wanaokuonea, saga tiki tiki, saga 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 saga, wasage tiki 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 tiki. Hey! Leo, leo, jiwe juu ya jiwe, Jiwe juu ya jiwe, jiwe juu ya jiwe, wanasaga tikitiki, wanasagwa na lile jiwe la pembeni. Yesu ni jiwe kuu la pembeni, likiwaangukia linawasaga tikitiki. Wabaya wako, wachawi wako, waliokuloga, waliokutamkia mabaya, walionuia mambo mabaya, watenda mabaya, waovu waliokuloga, watu wanaokunenea mabaya, jiwe la pembeni linawaangukia tikitiki, linawasaga tikitiki, linawaponda ponda, linawavunja vunja, linawaharibu haribu, linawachoma choma, linawapiga piga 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 piga. Jiwe kuu la pembeni leo linafanya kazi ya kuharibu uovu uliokusudiwa juu yako, ya kuharibu ubaya wowote uliokusudiwa juu yako. Leo ni kupiga wabaya wako waliokuangamiza, waliotaka ufe, walionena mabaya, waliokuloga, waliologa kazi yako, waliologa ndoa yako, waliologa uchumba wako, waliologa biashara yako, waliologa kazi yako. Jioni ya leo jiwe linawasaga tiki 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 tiki, linawaponda ponda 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 ponda. Jiwe la kula pembeni linaponda ponda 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 ponda. Juu jiwe kula pembeni, jiwe kula pembeni, waliolikataa waasi leo limekuwa jiwe la kukwaza, jiwe la kuponda, jiwe la kuharibu watu wabaya waliokusudia mabaya juu ya maisha yako. Hilo jiwe naliona linawaangukia wachawi, naliona linawaangukia mapepo, naliona linawaangukia mawakala wa kuzimu. Zuia, zuia kitu kibaya kisije kwako. Zuia mambo mabaya yasije kwako. Zuia watu wabaya wasije kwako. Zuia mikosi isije kwako. Zuia laana zilizotamkwa zisikufikie. Zuia mishale na mapigo ya wanadamu yasikufikie. Zuia, zuia, zuia. Jioni ya leo nazuia, najenga ukuta wa mawe kwenye barabara nazopita, kwenye njia nazotembea, kwenye kazi zangu, nazuia kwa jina la Yesu. Zuia, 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 zuia. Jiwe, jiwe juu ya jiwe, jiwe kula pembeni, kazi yake ni kuwasaga, kuwaponda tiki tiki. Hasazi mtu, abaki adui yangu, abaki mchawi wangu, abaki mbaya wangu, abaki yule anayenuia mabaya, asali mtu anayesema mabaya juu yangu. Saga tikitiki, ponda tikitiki, mpaka wageuke kuwa tope, mpaka wageuke kuwa maji, mpaka walowane watoweke, mpaka wayeyuke kwa jina la Yesu. Hawataonekana Kahama, hawataonekana kwenye anga la Tanzania, hawataonekana kwenye anga la Kahama, hawataonekana Shinyanga. Waliozuia mvua hawataonekana, waliozuia mapato, waliozuia uchumi, waliozuia biashara, waliozuia miradi yangu, waliozuia kazi, waliozuia redio, waliozuia huduma ya CGRA. Leo jiwe kuu la pembeni linawasaga walioharibu biashara yako, walioharibu masomo yako, walioharibu maombi yako ya kazi, walioharibu kipato chako. Saga tiki tiki, saga tiki tiki.
Wanapondwa pondwa kwa jiwe la kula pembeni. Wanapigwa, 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 wananyamaza kimya, wananyamaza kimya, wanapigwa, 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 pigwa, piga, wapige, paga, chapa, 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 piga, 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 piga mpaka walainike, piga mpaka watoweke, piga mpaka waishe, piga mtaani kwako, piga wachawi wote, piga kwenye anga, piga wafalme wanaokuwa giza, wachape barabarani, wachape kwenye vitongoji, wachape kwenye njia kuu, wapige kwenye anga, wapige baharini, wapige kwenye mito, wapige ziwa Victoria, wapige ziwa Tanganyika, wapigwe. Jioni ya leo sema, nafungua, nayafungua majira yangu yaliyokuwa yamebeba baraka zangu. Yeyote yule atakaye kwenye njia yangu ya mafanikio nampiga. Yeyote yule atakaye kuwa kizuizi cha mafanikio yangu nampiga, nampiga. Yeyote yule atakayezuia baraka zangu nampiga. Haleluya. Sema Yesu ni mzuri. Wewe ni Bwana wa vita, Simba wa vita. Na leo tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa kuwa ulitupenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na leo sisi ni washindi. Leo tumekataa kuonewa. Leo tumekataa kukandamizwa. Leo tumekataa kukaliwa juu. Leo tumekataa kuwekwa nyuma. Leo tumekataa kuwekwa mwisho. Leo sisi sio mikia, sisi ni vichwa. Hatukai nyuma, tunakaa juu, tunakaa mbele. Haleluya. Basi tukae.